Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Wewe umeinuliwa juu, umetukuka Baba wa mbinguni. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe, mwenye uweza na mamlaka ni wewe Jehova. Nimeanguka miguuni mwako, naomba Imanueli ututakaze, tutakaze Baba, tutakaze Baba wa mbinguni, tuoshe na damu yako Baba, tuoshe na damu yako. Takasa anga ya wakati huu, takasa kila mmoja wetu, takasa mawazo yetu Baba, takasa mioyo yetu, nitakaze Mungu wangu. Takasa kikao hiki kupitia kwa damu yako Jehova. Naomba mfalme mkuu katakaze anga ya siku ya leo, wakati wa neno. Na kushukuru kwa kutuleta pamoja mfalme na kuinua Yesu. Asante Mungu wetu, maana tuko hapa ili tusikie kutoka kwako. Mioyo yetu iko wazi, nena nasi, nena nasi, nena nasi Jehova. Tumefungua mioyo yetu ili tuweze kusikia kutoka kwako. Ninaomba Jehova ukakubali kunitumia kama chombo zako mfalme. Ninaomba Mungu wa Israeli ukaweze kunena nasi, tufungue Baba, tukaweze kusikia kulingana na mapenzi yako Baba wa mbinguni. Tusaidie pia kutulia mfalme, twakupe sifa kwa mahali tumefika, ni wewe umetuwezesha mfalme, na kukaribisha mahali hapa Yesu. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, nakukaribisha. Naomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Naomba Baba ukanipake mafuta mapya, weka maneno kwa kinywa changu, kwa my spirit, ukakubali Baba nikanene kulingana na mapenzi yako. Tusaidie kuelewa mfalme, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo si zote tuseme amen. Tuseme amen. Kabla sijaingia kwa kuhubiri, nataka niwakumbushe wale labda walisahau kwamba wiki yenye iliisha, wale walisahau Jehova alinena nasi, ilikuwa ni wiki ya neema. Ni wiki ya neema. Sijui kama kuna mmoja wetu anaweza kushuhudia ama na kusema ya kwamba ameona mkono wa Jehova. Sijui kama kunaye. Hey. Oh, kunaye. Thank you. Jehova akubariki. Na sikuoni, nimeona mkono. Ni nani huyo sasa? Ni nani? Oh, ninaona nyuma kwa nini? Na mimi pia umeanza. Sawa. Nimekuwa pamoja na Yesu na nimeona mkono wa neema ukiwa juu yangu. Kristo amekuwa pamoja nami. Ninahubiri leo na wakati huu nikiwa nimeokoka, Kristo amekuwa pamoja nami. Amenilinda wiki mzima. Amenilinda wiki mzima, amekuwa pamoja nami. Tunaenda kusikia neno la Mungu. Nifunguliwe stima. Tutaenda kusikia neno la Mungu na ni message yenye tumekuwa nayo, obstacles of faith. Ithuki ndaciĩtire ithuki cia wĩtĩkio, irigĩrĩria cia wĩtĩkio. Ithuki, irigĩrĩria, to me they are the same, obstacles of faith. Na leo tutaona kwa Romans 10 verse 17, Matthew 13:19, Ephesians 4:26 to 31, Ephesians 4:31, na Luke 22:31 to 34, Luke 24:44 to 49. Ni mingi, lakini zingine nitaelezea na sikipaki tutaendelea. Na wakaribisha nyinyi yote katika jina la Yesu Kristo. Sikiwe mkiwa huru katika nyumba la Baba. Nataka nirudi nyuma kidogo niongee ama niwakumbushe venye Jehova alikuwa amenena nasi. Last Sunday tuliweza kuona obstacles. Obstacle moja ikiwa ni watu. Tuliona Jairo mwenyewe alifika kwa Yesu na akamuelezea shida zake, lakini wakiwa kwa njia wakienda kwao nyumbani, the bleeding woman naye akatokea na issue yake, Kwa hivyo Jairo akawekwa pending. Tuliweza kuona jina pending. Nasema ya kwamba Jairo akawekwa pending na Yesu akahudumia the bleeding woman. Akiwa pale sasa akimhudumia, mtu mmoja akatumwa akaambia Jairo, usisumbue mwalimu tena, mtoto wako amekufa. Na njia ingine usiombe tena. Hiyo jambo yenye ulikuwa unaombea imeisha. Ni mtu alitumwa. Lakini Yesu akamwambia wachana na wao, usiwasikize. Na wakaenda na mtoto akafufuliwa. Tuliweza kuona yale machache, na ninajua wiki hii kunao wamekutana na watumwa wa shetani, kunao wamenyamazizwa, kunao wameambiwa nyamaza, kunao wametumika. Na juu ninajua wako, basi ndio maana tunaendelea. Na juu ninajua kunao walishindwa, ndio maana tunaendelea kuchimba zaidi ama kuingia ndani zaidi, tujue tuone other obstacles of faith. Na shida yenye tuko nayo ni kwamba, na yenye tutaangalia leo ni kwamba wengi wetu hawaelewi neno la Mungu. Na hata likihubiriwa hawataelewa. Kama watasikia ni kweli, lakini hawataelewa. Na juu hii ndio shida kubwa, na hii ndio imekuwa shida kubwa kwetu. Tutaangalia maandiko ili tuweze kusoma na kuelewa siku ya leo, na ninajua Jehova atatusaidia. Kwanza tutaona how do we get faith. Ninataka kurudia tu pale nilianza. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kabisa, how do we get faith, alafu tuingie tujue ni nini hiyo inatufanya tusiwe na imani. Tutaona that is in Romans 10 verse 17. How do we get faith? Tumejua so far, tumeelewa na tumejua imani ni nini. Najua wengi wetu wanalemewa kidogo, wengine wanaitumia, wengine wameletewa mtihani wiki hii yenye ilikuwa ni ya neema kama mimi. Na tutaenda moja kwa moja katika Romans. Moja kwa moja katika Romans. Romans 10:17.
Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ehe, mara tena.
Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Thank you. Nĩ ũndũ wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro. Ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro naguo nĩ ũhoro ũiguagwo thutha wa ũhoro wa Kristo kũhunjio. Kwa hivyo imani inatoka wapi? Kulingana na venye tumesoma, tumia microphone. Imani inatoka wapi?
Kwa kusikia.
Ni kila mara nikihubiri ama wengine wakihubiri ama usikie mtu akihubiri, mbile unajitayarisha tu kuwa na imani. Tunatoa imani, tunatoa imani wapi? Kwani imani hii, imani hii, imani hii, hii imani, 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 imani inatoka wapi? Hii ni moja. Kuna zingine zenye tulisoma the first Sunday ya mwaka huu. Imani inatoka kwa kusikia. Si kusikia kila kitu, ni kusikia neno la Mungu likihubiriwa. Kwa hivyo sijui kama kuna mtu ako ready sasa kupokea imani saa hii, this one hour. Sijui kama kunaye. Ona kuna wengine wanaandika. Hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Wengine waelewi season wakati. Every time neno likihubiriwa, wakati wa neno mbili day. Fungua moyo wako kupokea nini? Ai. Unapokea nini? Uja na kusikia. Kusikia nini? Si kusikia watu na huko.
Ni kusikia neno la Mungu likihubiriwa. That is ni kusikia neno. Kwa kifupi sana ni kusikia neno. Kwa hivyo wakati huu hii neno yenye tutasikia leo na kuendelea, tutakapokuwa tunasikiza neno labda kwa TV ama kwingine kwenye unasikia neno, ujue ni wakati wa kupokea imani. Haya, kusikia si issue. Kusikia si issue. Hiyo si issue kubwa kusikia. Maana wengi wamekuwa akisikia lakini wapokei. Issue kubwa ama kenye Jehova angependa tuwe nayo ni kwamba ni tusikie na tuelewe. Kusikia na kuelewa. Ukielewa of course utatenda. Ukielewa of course imani itajengeka. Lakini unaweza kuwa huwa unasikia lakini hauelewi. Hiyo ndiyo shida kubwa ya wengi. Kama sasa nimerudi nyuma tena kidogo kwamba wiki yote yenye iliisha jana ilikuwa ni wiki ya hata wengi hawakujibu hiyo, maana hawakuelewa. Hiyo ndio ni walisikia. Ona, kusikia si issue, maana kuna kusikia na kuelewa na kutenda. Wiki ilikuwa ni ya neema. Neema ni usaidizi kutoka wapi? Nilikuwa ninaikumbuka every day. My mom ako Kerugoya hospital. So nilikuwa ninaikumbuka kila siku nikienda kumpatia chakula. Ninaomba Mungu anipe neema. Sometimes anakataa kukula. Anakataa hata kuongea. Mungu nipe neema. Uliniambia ni wiki ya usipoelewa basi hapo ndipo kuna shida. Kusikia si issue. Tuelewe leo, kusikia neno si issue. Kuelewa hapo ndipo pako na key. Kuelewa neno. Maana wengi walisikia ni wiki ya neema na wakuact. Ate irari wiki ya uteithio kuma nako. Ukiona Mungu mwenyewe ameteremuka sasa kuleta usaidizi ni kumaanisha pale kuna shida. Labda umetafuta usaidizi wewe umeshindwa, ama umetafuta na njia zako, naye Mungu akaahidi ya kwamba go and tell them. Ni wiki ya nne, ni last week. Sasa tafadhali naongea mambo ya last week. Ni wiki ya nini? Wale hawakuelewa ya kwamba kuna mahali nilijaribu nikajaribu nikashindwa, hawakufanya kitu. Yes. Wako kama vile ilikuwa Sunday, last Sunday. Kwa nini? Twende moja kwa moja. Kumbuka leo tunaangalia hii giant inaitwa kuelewa neno la Mungu.
Na Mungu.
Yes. Ikiwa hautaelewa neno la Mungu, basi ujue, tuacha tusikie neno. Tuacha tusikie neno ili imani yetu ijengeke. Twende Matthew. Matthew 13:19. Matthew 13:19. Matthew 13:19. Hii neno nilisikia tu wakati niliingia hapa nikainama, Jehova akaanza kunena nami nikiomba. Matthew 13:19. Arĩa maiguaga ũhoro wa ũthamaki na ndũmataũkĩre mahana ta mbegũ iria ciaigirwo njĩra-inĩ, ũrĩa mũũru okaga akamatunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ ciao. Ungekuwa umesoma na Kiswahili, ndio maana nimesoma na Kikuyu kwanza.
Matthew 13:19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Sasa hii ni mfano Jehova Yesu alipeana. Aliangalia watu hawaelewi neno, hawaelewi. So akawapa wanafunzi, that is, na watu akawapa huu mfano, parable. Ati arĩa maiguaga ũhoro wa ũthamaki, ũhoro ũyũ rĩu ũrahunjio ũthamaki wa na igũrũ, na ndũmataũkagĩra, mahana ta mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ, ũrĩa mũũru okaga akamatunya kĩrĩa mahandĩtwo ngoro-inĩ ciao. Hapa sasa ndipo kuna shida. Tumesikia kwanza imani unja na kusikia. Kusikia. Basi tunasikia na sisi zote tulisikia ni wiki ya neema.
Na ujue hata shetani anasikia. Ni wiki yenye ilisha, si ya leo. Ya leo ni wiki ya furaha, wiki hii yenye tunaanza leo. Basi wale ambaye walisikia na hawakuelewa, ni sawa walisikia, walikuwa kwa kanisa that 1 hour. Walisikia somewhere, labda kuna mahali ilirudiwa na wakasikia na hawakuelewa. Hawakuelewa wiki ni ya nini? Ni nini hiyo inaletewa neema? Shetani alikuja akaimba. Hiyo ni mbaya. Shetani alikuja akaimba kwa nini? Shetani alikuja akachukua kenye ulipokea, that is. Alinyang'anya kenye ulipokea. Maana kwa nini nasema hivyo? Matthew 10, John 10:10 inasema nini? John 10:10, Yohana 10:10 yugaga atia? Yohana 10:10 yugaga mũici okaga, mũici nĩ Saitani, okaga nĩgetha aiye, orage, ona athũkie. Niĩ nĩ Jesu njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. So shetani anakuja kufanya nini?
Kuimba.
Wachana na hiyo ingine sasa. Juu leo tunaangalia hiyo kuimba. Shetani anakuja kuimba. Tukifunga hii kanisa, tufunge madirisha, tufunge milango, tufunge kabisa. Hakuna mtu anaweza kuingia huku. Hakuna. Labda mwenye anaweza kuingia, labda afanye nini keti?
Afungue mlango.
Aya Ruben, tukiwa sasa tumefunga. Tumefunga na nje anagonga gonga nje. Sawa, sasa ni kukosa kuelewa. Mama Jimmy, mwenye anaweza kuingia, anaweza kuingia na njia gani? Tumefunga tayari sasa, tumefunga na padlock.
Tukimruhusu aingie.
Ni Mama Jimmy Kaidire. Si hata wewe kuelewa. Unaona sasa mambo na kuelewa sasa. Mimi nataka kuwafunza leo hata pamoja nami mnene tunafikiria ni mambo ya kuelewa. Hii ni mambo ya kuelewa. Shetani kazi yake ni kuimba, kuua na kuharibu. Mtu akisikia neno la Mungu akose kuelewa, shetani huyo mwenye kuimba anakuja anachukua kenye alipokea, kenye alideposit kwa moyo, kile kithire ngoro. Kama ninasema last week ilikuwa ni wiki ya
neema,
na ninauliza sasa mfano of course tukitoka huku tutafunga. Tutafunga kwa ile the main door na tufunge kwa kwingine. Mtu akitaka kuingia anaweza akawa labda ako na funguo. Hiyo ni moja. Anaweza nini? Kufunja. Kiti hiyo huwezi ukaiona direct. Afanye nini?
Avunje.
Si ni kweli? Anafunja atafute nini? Haya, jibu ile yako sasa.
Mlango.
Mwanya. Hai.
Mwanya.
Si ni kweli? Mwanya wa kuingia?
Wa kuingia.
Mwanya wa kuingia, mwanya wa kuingia. Nasema nirudie. Tumefunga na tumeenda na mtu anataka kuingia. Atatumia njia gani? Anaweza kutumia njia gani? Kama wakati tulikuwa tunaweka instrument na hapa, huyo wenye waliingia walikuwa watu wawili watatu. Walipomoa I don't see it. Walikata. Walikata na wakaingia. Si walitafuta njia? Walitafuta njia ili kuwe na mwanya. Mimi niko pale sasa. Mtu akisikia neno la Mungu akose kuelewa, shetani anatafuta mwanya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Anajua, sahi anajua sasa hii neno itasaidia watu wa Mungu. Anajua hivyo kwamba wakisikia neno watajengeka, imani yao itajengeka.
Itajengeka.
So tukitoka huku usipoelewa na hii neno, shetani maana kazi yake ni kuimba kenye umepokea, na anaimba mwenye hajaelewa. Sio kila mtu. Ni mwenye hajaelewa na hiyo neno anajua. Umewahi sikiza wengi wakiongea kwa YouTube na kwingine wakisema Niliona chairman ametujoin. Ya kwamba wakisema, wacha kumwangalia. Wakisema ya kwamba mimi niliweza kuingia huko. Nikiingia huko kanisani nafanya watu walale. Ninajua mwenye anaelewa neno, ninajua mwenye righteous. Ni kumaanisha shetani anaona, hata saa hii anajua na anaona. Anakunja kuimba ndukaiyo torogo kwi ndukaiyo. Toka kwi mundu yiru tene. Una hata hivi anaweza kuimba hata mawazo. Uko kwa kiti lakini uko nyumba?
Nyumbani.
Kwani vita nyingi zinatokea wapi? Labda ni watu wawili wako kwa nyumba, mmoja alielewa neno, huyo mwingine
Hakuelewa.
jina la anamwambia wewe, kwani huoni ni wiki ya neema? Neema nini? Neema nini? Juu haelewi. Jina la Yesu. Ama labda alielewa kama saa hii ninahubiri, alisikia sorry, alisikia lakini hakuelewa. Tukitoka shetani akaichukua.
Kashukua.
Ukisikia ni wiki ya neema, jiite mkutano. Unauliza Mungu, Mungu ni wiki ya neema. Kwani neema ni nini? Ni usaidizi kutoka juu mbinguni. Ni wapi nataka usaidizi? Unaanza kujengeka na kuweka imani yako kwa Mungu na kuamini kwa kenye alisema ni ya kweli. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Shetani huja kufanya nini?
Kuiba. Na kuiba.
Ai.
Kuiba.
Kazi yake shetani ni ndio gani?
Na kuua.
Na kuua na kuharibu. Tuachane na hizo zingine, ni kuimba.
Kuiba.
Anaimba nini? Sikia, turudi kwa Mathayo 13:19. 13:19, turudi kwa Mathayo. Tuko pale sasa, tumeshikilia shetani huja, naye Mungu anakuja kuleta uhai. Anakuja kuificha. Sasa ni utandipendi ni nani unapatia na mwanya? Kuna dipendi ni nani unapatia na mwanya. So unaweza wewe kufungulia shetani ama kuna force inaweza kutumika. Yes. Unaweza wewe kufungulia shetani ama force fulani itumike. Asituraigua ni maravunja. Unajua si wewe. Andu acio tumemenyerere muno. Jina la Kwa hivyo kuna watu wengine wanatumika kufunja, kukufanya ufungue mia.
Nyanya.
Jina la Yesu lipewe sifa. Turudi tena kwa Mathayo 13:19. Mathayo 13:19.
Mathayo 13:19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Na wale makoragwo atoroketi ngibunjia.
The same.
Na wale wanalala. Hawa wako kwa grupu gani sasa? Hawakusikia. Wako ni sawa, hawakusikia na hawakuelewa. Hawa si ndio hata wabaya zaidi. Kanisa tusilale, shetani anatafuta nafasi. Ai, onde kule. Huyo ni oirwe. Sawa. Twende. Najua uko hapa kwa neno, yote ni yako. Tusikubali kulala wakati wa neno. Hau niho hingo ya kiugo. Ti rwimbo, ti hindi ya rwimbo tafadhali. Hindi ya kiugo nĩrĩo wĩtĩkio witũ wakĩka. Maana imani hutoka wapi keti?
Kwa kulisikia neno la Mungu,
Kulisikia. Mimi sasa unaweka koma kwa kusikia. Endelea pamoja nami kusikia neno la Mungu na kuelewa na
kuelewa na kutenda, na kutenda.
haya. Ni ale mwani ku katethua kateithio. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo shetani anajua kazi yake na pia Mungu anajua kazi yake. Gutiwotoe wira wake. Jesu okire kuleta mo na kuleta kuna kiunyitire neema hiyo inapewa uhai.
Moyo. Amen.
Na shetani anajaribu vile venye ataiba.
Ataiba.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tukiwa pale sasa nikawa na ufunuo na najiuliza, wale ambaye tunaandika, ninapendezwa na wale wanaandika nikipreach.
Nikuulize, na ninauliza saa hii, ni indo cigana ciaku ciĩtwo? Ngapi? Zenye zimeimbiwa na shetani sasa.
Nyingi.
Can you imagine wiki hii ilikuwa ni ya neema. Ni usaidizi kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Guteithĩrĩrio gwikua njeki. Gwikua gutwarwo mbere. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
I wish tulielewa tulikuwa wiki gani. I wish. Na maana Mungu wetu ni wa rehema, basi ningependa urudi tena. Ilikuwa ni wiki ya rehema. Wacha nipeane another chance ikiwa utaamini. Sasa ni kuamini neno la nabii. Sasa kenye unajua kwamba umeng'ang'ana nacho, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, wiki hii isiishe.
Amen.
Nataka uchukue hatua ya imani.
Imani. Amen.
Chukua hatua ya imani.
Amen.
Ukiamini itakuwa ni hivyo.
Amen.
Neema tena inaachiliwa.
Amen.
Jina la ili tuweze kufurahia, of course. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sisi sote tutajitahidi na tuombe Mungu, na hata si kujitahidi kwetu by the way, ni kuomba Mungu atusaidie kuelewa na kutenda, kuelewa na kutenda. Kuelewa na kutenda, kusikia kwanza ni kusikia, kuelewa na kutenda. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati wa neno usikubali kulala. Ukiwa unasikia usingizi kabisa, simama. Sitakuuliza. Utasimama kwenye huko, si ati unasimama ukisunguka kila mahali. Simama, hiyo usingizi iende, ama unakunja kwenye kuna baridi. Saitani ara okaga nginya na gatoro. Huwa anajua hiyo neno ukiipata upate uwe na imani, utaanza kumtukuza Jehova, utaenda mbali. Wengi wetu tumekaa na shida kwa sababu wakati wa neno wengi wetu tunalala. Wengi wetu hatuelewi neno, hatuamini neno. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usikie, hii ni wiki ya furaha.
Amen.
Usisahau hii wiki ni ya furaha.
Amen. Amen.
Ni kumaanisha kuna mambo Jehova atatenda mpaka ufurahie.
Amen.
Wakati tulihama kutoka kwa plot tukaenda kwa nyumba yetu ya kwanza, tulikuwa tunaangaliana huko tunajiuliza, hai, hata ni sisi. Tukiona choo si ya watu wengi, bathroom sio ya watu wengi, tulikuwa na furaha tena. Wakati tulihama hiyo ingine nayo, ayayaya, furaha ikawa ni mingi. Naomba kuwe na hiyo movement, kuwe na movement hiyo in Jesus.
Amen. Amen.
Ukielewa itakuwa ni hivyo, itakuwa ni hivyo.
Amen. Amen. Yes, Lord. Nĩguo Ngai.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa ninaona movement na itatendeka hivyo.
Amen.
Wiki hii kuna vitu zimeimbwa na shetani juu hatukuelewa.
Nĩguo.
Ciarekereirio, ni ciarekereirio. Ikirekererio sawa, tukaipokea, lakini hatukuelewa. Hatukuelewa. Jehova tusaidie kuelewa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba tuendelee tuweze kujua zaidi. Tuweze kujua zaidi. Tunaweza aje sasa kufungua mianya? Na ni mianya gani hii tunasema kufungua mianya, kufungua mianya, kufungua mianya? Kwamba ukifunga moyo wako, ukipokea neno inaingia kwa moyo wako na ndiyo hekalu ya Jehova. Shetani anaingia aje? Kwani shetani anaingia aje? Shetani ni mtu ama ni spirit, Ruben? Ni spirit. Tulisikia hii hekalu tukiifunga, mwenye anataka kuingia labda awe na funguo afunje, ama afungue mwenyewe, mwenye kufunga afungue mwenyewe. Wacha tuone mfano moja ya mianya. Najua ni mingi. Shetani anakuja kuiba, kuua na kuharibu. Tuone anaingilia wapi ili aweze kukufikia, ili aweze kuchukua hiyo neno. Kwani anaingilia wapi? Efeso 4:26 to 31. Anaingia aokaga kwake gakinya kiria ati agakinyira kiu amukiire nginya agikinyire aiye. Kwani anapitia wapi? Ephesians Hii ni neno yenye ninarudia sana. Hope wengi wetu wanaijua, lakini wanasikia tu. Wanaielewa, lakini waifanyishi kazi. Ephesians. Aefeso, Saitani okagirira ku? Tulisikia na tukaelewa, lakini anaingilia wapi? 4:26 to 31.
Waefeso 4:26 hadi 31. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe shetani nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ushungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Tusome na Kikuyu. Mwarakarai menyagirirai marakara. Hapo ndipo sasa mambo iko. Mwarakarai menyagirirai marakara matikamuhitithagie, na mutikarekage muthenya utuke o murakarite. Mwarakara. Of course Yesu alijua. Huyu ni Yesu ama ni Paul? Paulo alijua akaongea na kanisa la Efeso. Kwa hivyo leo sisi ni kanisa la imeonekana tunakasirika sana. Venye tuli, si wale hawakuingia, ni wenye tuko pamoja na mimi. Inaonekana tunakasirika sana. Na shetani anatumia hiyo mwanya. Hiyo ndio mianya yenye tunafungua sasa. Mwarakarai menyagirirai marakara matikamuhitithagie. Na mutikarekage muthenya utuke o murakarite. Tigagai kuhe ngoma mweke. Shetani anangojea tu usikie ni wiki ya furaha. Nasema sema tusangilie, ni wiki ya furaha. Nakwambia wiki ni ya furaha Ruben. Anangojea usikie na uelewe. Kama sasa tunasikia ni wiki ya furaha na tunaelewa ni wiki ya furaha, atatumia njia gani anje atoe hiyo kenye kimeachiliwa? Unajua kiko katika ulimwengu wa kiroho. Ukikielewa kinaingia. Hai. Ukielewa unapokea, that is.
Amen.
Ukielewa unapokea. Kusikia si isio. Ni wengi wamesikia na hakuna kitu wanatenda. Aingi aitũ maiguaga ta ng'ano we. Ng'ano maituire ni andithi ĩno ĩrario ni pastor. Ama ni yeye ndio ameitwa na Jehova. Basi alijua, aliona hawa wanafunzi wanakaa wakikasirika, akanena na si wanafunzi, na confusion na Yesu. Paulo akaona kanisa la Efeso watu wengi walikuwa na kasirika, na shetani anapata na mianya ya kumaliza hiyo kanisa. Anana ukora kwi mundu ta riu aba ndirariria aba urarakarire rucini kurakario ni cai tu cai. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Warakara wimenyerere. Kwa hivyo umepewa na mwanya sasa, umepewa na room ya kukasirika, lakini ujitunze.
Amen.
Ate ulikasirika asubuhi mpaka jioni umekasirika. The following day umepepa keti. The following day unamuona mpaka unapitia mbali. Ukifanya hivyo sasa, gutukithia riu ni gutukithia, unafungua nini?
Mwanya.
Eni muici akinoka riu agikionire mwanya. Akionire mwanya.
Alijua hawa watu si wa kuenda usherati na kule kwingine. Hiyo dhambi yenye ate tunajua ni dhambi, lakini hata hasira ujue ni dhambi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Warakara tondu nigutu yarakari twarakara tuimenyerere. Naomba tupokee hiyo neema ya kwimenyere, maana mauru ni maingi makoraga mundu muthingu.
Amen. Kwĩmenyerera.
Mauru. Maofu ni mengi. Yenye inakuta nani? Mwenye haki. Hata tukitoka hapa, ui sorry, wacha niseme hivyo. Unajua niko na mazoea kwamba ati kunao watafanyiwa hivyo tukitoka hapa, lakini ninakuanga na watu kama wawili kabla hatujatoka kwa mlango. Inatendeka. Maana maovu ni mingi na ni mingi yenye inakutana na wenye haki na inatufanya tukasirike. Naomba Jehova tupe neema ya kwimenyerera.
Amen. Amen.
Tutikehie.
Nĩguo.
Na ni Mungu ananena nasi siku ya leo. Hope tutaelewa. Kusikia tumesikia, tuelewe na tutende.
Amen.
Tuelewe na tutende. Na nimeachilia hiyo neema.
Amen.
Mauru ni meguka, megutuma ũrakare agi. Munene no nginya moke. Ni a must. Si tuko hapa duniani. Lazima yakuje. Na njia yoyote ile lazima yakuje. Lakini uko na pati yako ya kwimenyere?
Kwĩmenyerera.
Kwimenyerera. Kwimenyerera ndukehie. Unatenda dhambi, hasira ikinja. Na njia gani? Moja Ruben, twende. Dhambi yenye umetenda. Unafanya nini? Unaongea vibaya. Wacha na mambo na bitterness. Twende Kate. Sikia huyu. Ako huku huyu. Aya, unatenda dhambi gani ukiwa na hasira? Unaona sasa kuna wengi sana waelewi. Leo Kate ako out. Sawa. Nina wanjimi? Wekaga mehia mariku? Uikanja ndie githweri riu githweri giakwa na nĩ kĩrĩa gĩa injirie. Aha, unatenda dhambi gani wakati umepatwa na hasira? Good. Kuongea vibaya. Mama Dorothy, wacha tuwe sincere. Kufikiria vibaya, thank you.
Kuongea vibaya.
Kuongea vibaya munene? Hiyo ndio nyingi sana. Kwa hivyo tunaona tukipokea ni wiki wa neema. Receive, alafu tunasema amen. Amen. Wehe. Wacha tuone tunatestiwa na hiyo. Hata wiki hii lazima kuwe na test. Test ni a must. Si tuko hapa duniani. Wanafunzi wote lazima waletewe mitihani ili waende kwa darasa hiyo ingine. Ai. Sisi wote ni pamoja nami ni wanafunzi wa ye.
Na Yesu.
Sasa kama sasa ninafunza, si ndio? Lazima nje kwangu na nje kwako. Na levels. Warakara. Warakara nyina wa Njimi wimenyerere. Twauma ibanda. Unasikiza kenye nakwambia? Tukitoka ibanda kuna jambo itatendeka, lakini uchunge. Ndukehie. Ndukehie. Warakara wimenyere. Sasa hapo kwa kujitunza, hapo ndiko kuna shinda sasa. Na ndio maana ninasema saa hii ikiwa kuna mtu ako na hiyo shinda sasa, apokee hiyo neema.
Amen.
Nasema ni neema, ni neema.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Warakara wimenyerere, warakara wimenyagirire, marakara matikamuhitithagie na mutikanarekage muthenya utuke o murakarite. Niki? Tigagai kuhe ngoma mweke. Yeah. Tunashindwa kwani hizi shetani zinakemewa hapa, mashetani ya kila siku. Mashetani ya kila siku. Shetani sikija sinakuingia, sinakuingilia wapi? Umefungua mianya. Unafungua mianya. Hii ni moja, bado hatujasikia. Tutaenda hapo chini usikie hasira. Na wengi wetu. Nilisikia Jehova akinena nami wakati ule corona ilikunja, ya kwamba kwa watu wa Mungu, maana ataenda kutenda dhambi zenye tunaona na zinaonekana, shetani anatumia hasira awandivile ama dhahie. Udhahe. Udhahe. Hapa napo tunasikia kwamba anaona mwanya. So ikiwa ilikuwa ni wiki ya neema na ulikuwa umepokea tayari na kungonjea kutokea kisanga kisanga kisanga, Ukasirike, kukasirika si isio, lakini utende dhambi. Utende dhambi, labda kuongea, labda kupigana, labda nini, unajua hiyo yote, hiyo. Unafungua nini? Kenye kilikuwa kimeachiliwa keti? Gikaiwo. Oi. No tora wiyetwo nginya ri. I wish ningekuwa ni wewe leo, naweza kusema enough is enough.
Enough is enough.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Usisahau shetani anakuja kufanya nini? Kuimba.
Nakuwa.
Tuendelee. Mũici nĩ atigage gũcoka kũiya, kaba arutage wĩra na moko make akĩonagira gĩa kũrĩa kuma thithitho-inĩ yake. Ona akahotaga gũteithia arĩa marĩ na thĩna, marĩ na mathĩna. Sasa ukiona Jehova akinena nasi, lazima kuwe na mtu wawili watatu wanaimba. Kana ni maembe. No ni season ya maembe. Kana ni taithi gicunjĩ. Si ni kweli? Aici ni matige gucoka kwei? Kana ni mathaa ma Ngai wiyaga? Yes, kuna watu wanaimba masaa. Unajua we kabisa tunaingia hapa saa hii? Unaingia saa ngapi? Lazima tuongee ukweli. Hii ni yako. Ukitaka kufungua mwanya si ni yako hiyo. Na ukamukagira wake igua kiamukirwo gigatu. Sasa mpaka unakaa unauliza kwani wokovu ni nini? Aha, ucio mũici nĩ atige kuiya. Tigai kwaragia mĩario mĩũru. Na kwĩ andũ aria ũru aba woru woru. Ati juu umekasirika unaongea yote, unatoa matope yote mambaya mambaya mambaya. Tunatafuta kwenye shetani sasa anatafutanga mwanya ama anaona, si hata kutafuta kwanza ni kuona. Si alisikia ni wiki ya furaha. Ageterera andu marakare nginya mambirie gucokaniria ciu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mkirudishana hayo maneno, ninakuchukia nini nini, sijui wewe ni wa nini, anga nini nini nini, hiyo yote yenye mnaongea, shetani anapata na mwanya. Kile kiliachiliwa Sunday agokage katia. Haya. Huyo Matthew 13 ndivyo ilituambia 19, muhuri agithia akihuraga mbegu. Mbegu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu kama venye ninafanya saa hii. Aya kwaria ũru. Tigagai kuiguithia. Tigagai kwaragia mĩario mĩũru, aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithagĩrĩria nĩgetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Imagine mnaongea hapo na kuna wengine wanasikia. Wanasaidika kweli? Mungu, mapenzi ya Mungu ni kwamba tukiongea na Baba Ruben, hata akina Mama Nyawe wako pale wanasaidika ikiwa watasikia. Si ni neighbor yangu. Ikiwa watasikia wanasaidika na kenye tunaongea. Shetani akiona hatufanyi hivyo, anaona mwanya wa kuingia kule kwa wale wanaongea. Akabanda mahugu, akabanda itindie, andu acio magatura bamwe. Jina la Yesu neighbor si iguaga atia neighbor. Unajua kuna wakati nilikuwa ninakaa kama wengi wetu hapa. Uko hapa lakini neighbor anasikia hata ukienda choo. Atajua hiyo ni choo? Ako choo sasa. Tuseme sasa ni wakati sasa masira iko juu. Neighbors wanasikia anje Mama Jimmy. Rute bauru tugisungwa, ni gusungwa, ni gusungwa riu ithuothe, even me. Neighbor, neighbor, ukabe, ukaria, ukaria woru, ukaria woru, ukaria woru. Nginya neighbor akoragia, ĩ ni avonokia aria kwa pastor Wangari acio. Ni aria mathiaga kwanza kuria ngurubani. Tumesuiria wengi wasiokoke na mwambia. Wengi hawajui wokovu yetu hata tukiingia hapa. Na ikiwa wengi wajui, je Mungu naye? Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Twarakara tutikanehie. Twimenyerere tutikanehie. Na kwaria ũru.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kwa nini tunaambiwa hivyo? Tigagai kuiguithia Roho Mutheru wa Ngai kieha. Roho ũcio niwe mwekirirwe rũri rwa kumenyithania na ma atĩ mũthenya nĩ ũgakinya mũkũrwo. Kuna wengine wanaumiza Roho Mtakatifu wa Mungu kila mara. Ehe, tutafanya nini? Maana hayo mambo lazima tukutane naye. Hata tukitoka hapa itakuweko. Lazima hata wengine watamekwaraniria ũru gũkũ. O gũkũ tũrĩ. Atiga wĩyonere tu nũkuona. Kabla hatujamaliza huko tunatokanga na huko 6. Mekuburanira huko. O saitani yake no kanginya tutaumite. Tutaumite ibada. Akinaia. Sasa wewe unakaa ukishindwa, na mbona hawa watu wanabarikiwa na mimi no? Mbona huyu, mbona huyu, mbona hawa? Hii familia ninaona ikiwa na furaha lakini yangu no. Ni wewe unapatia shetani mwanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi neno la Mungu linamalizia kusema 31, thengagiai gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro. Sasa kuna take away. Najua wengi wetu tunanunua chips. Wacha tu preach na Ruben. Si Ruben tunanunua chips hata mimi. Although nimekaa sana, mimi nanuanga githeri. So take away, take away githeri. Chips sana sana ndivyo zinaandikwa chips take away. Umewahi jiuliza hiyo neno meaning yake? Take away. Aha, twende. Kumbuka Sunday tulikuwa na pending. Even us, kuna mambo yenye tuta take away. Tutatoa kwetu. Tutatoa yenye iko deposited. To take?
Away.
Ehe, dewe. Sawa, tuendelee.
Take away ina maana
Unaelewa anje ukiona kwa hotel imeandikwa take away chips, take away chips. Sijui kama inaanzanga na chips ama ni take away.
chips, masara take away.
Ah, sawa, hata masara sawa. Wewe wachana na masara, hatujui masara sisi wenye wako na huku. Tunajuanga chips.
Inamaanisha ya kwamba hiyo chips hautakulia hapo. Lazima uiondoe hapo. Ununue uende ukulie mbali.
Inaondoa mahali ilipikiwa.
Kwenye ilipikiwa na kwenye iliekelewa ndivyo ikiuzwa.
Thank you. Rudi, peana hiyo microphone Ruben.
Huh?
Peana hiyo microphone. Enda ufanye hivyo. Tupigie Ruben makofi. Ruben sema amen. Ruben sema amen. Jehova akupe neema ya kuteka away. Tuna preach na my son. Si ni kweli chairman? Mimi sipenagi kugusagusa mtu mwingine hivyo labda keti. Lakini ile keti anaweza kunideposit. Kunideposit nikiendelea na kuongea na deposit. Ruben, can you go and take? Nini? Nini hiyo tunateka we? Wewe, acha niende. Si Makena nasema. Si hiyo unafikiri ni hivyo mnanifanya ati take away. Thengia hii, thengia ndio nasema take away. Gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro. Ruben, umeelewa kenye nasema sasa? Ni bitterness. Ni bitterness. Ũũru wa ngoro. Take away ũũru wa ngoro. Kuna kienye umedeposit, umedeposit, gikarugwo kiti, gikarugwo, gikarugirwo hau, gikarugirwo hau, take away, take away. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua sasa watu wengi wetu wamefanya mioyo yao kuwa hotel ya oru, mikawa ya oru, mikawa yao. Hata nimejua sasa niko na revelation. Mikawa yao, usikubali kugaiwa mwingine tafadhali. You take away to hell.
Yes.
Nitucokie na kuu riko-inĩ na kuu kwa ngoma.
Yes. Yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ukitake away, of course iwezi kawa empty.
Uh-uh.
Tutapokea nini?
Upokea a new,
Tukwamukira ki?
a new,
Ujue hiyo ni kazi yako, sio kazi ya Mungu, sio kazi ya nani, ni kazi yako.
a new heart.
Ndigucoka kuigaga ũru rĩrĩa twaria na kĩti.
Yes. You'll be taking in love. Love.
Inaingia nina take away. Juu lazima labda ikiwa sasa tumezoea Labda kuongelezea na vibaya itakuja ni sawa.
Mm. Mm.
Etondo mauru ni maingi maria makoraga mundu wa Ngai.
Yes. Eh.
Lakini mimi kazi yangu ni kutake jina.
Away.
Kwa nini tunafanya hivyo? Shetani asione na mwanya.
Eh. Yes, Lord.
Kama wiki hii ni ya furaha, nakwambia wewe usiache kwenye ulikuwa, maana kuna movement.
Mm. Eh.
Ni gukire na andu aingi mara move.
Yes, Lord.
Gukire na andu aingi meko move.
Eh.
Kwina andu aingi meko move.
Yes.
Itadipendi na wewe. Oi, naomba mi kusiwe tu na watu.
Eh, Mwathani.
Kuwe tu na watu wachache ambaye watamove na mimi. Unjue shetani ataenda kuangalia hasira.
Mm. Mm.
Ehe, hiyo ni mwanya moja.
What?
Urua.
Oro wa ngoro.
Bitterness, that is ni bitterness. Bitterness. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nitutigage iguturithia Roho Mutheru. Roho Mutheru anaachilia, anaachilia, anaachilia.
Mm.
Hoi, tunapokea lakini tukagithukia na maundu marakara na uru wake.
Wa ngoro.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hii ni kanisa la Efeso, God's Vision, tunanenewa hivyo na wale wananisikiza na wale watanisikiza after this.
Mm. Mm.
Thengei gatagatĩ-inĩ kanyu ũru wa ngoro. Ehe, hiyo ni moja. Two, marakara. Kwina ũru wa ngoro, marakara, mang'ũrĩ, gutetania, si ndio hiyo makelele sasa?
Mm.
Ehe, gutetania, gusambania. Unajua kuna watu hapa sana wanakuwa na mushene. Mushene.
Mm.
Nakwambia uwezi wakaweka kitu.
Mm.
Niliwaambia, nilisikia stories kama mimi siku yako ni story. Nikasikia kwamba kulikuwa na wahubiri wangapi?
Wawili.
Eh?
Watatu.
So kila mmoja wao wakaenda mahali washie. Na kila mmoja wao akaanza kuongea.
Mm.
Mmoja akasema, mimi nimekuwa nikihubiri lakini mimi ni msherati. Ehe.
Mm.
Twende wa pili, ikiwa mnakumbuka hiyo hadithi.
Wa pili, mimi nahubiri lakini mi hukunywa.
Eh?
Mi hukunywa pombe.
Mimi kunywa pombe.
Mm.
Watatu akasema sasa weakness yangu ni udhaifu, eh?
Mm.
Yani ni uhuthu wakwa ni ndi mutungatiri ni ati ta riu ndiroria ngauma bari ngere andu icio mwanjira. Wakamejaribu kumwambia ndirathi kwira ashirika wira uria murutaga. Hiyo ndio weakness ya
Eh. Yangu.
ninajua kuna mtu ako na hiyo weakness kati yetu.
Mm.
Wacha kumaliza watu na musene. Wacha kumaliza watu na musene. Shetani anaona huyo mwanya.
Mm.
Anakutumia. Shetani anakutumia. Na ninasikia ya kwamba huyo mtu anatumika kwamba anaenda akiona mtu anamwambia jambo anakosa kuingia kanisani tena.
Yes, Lord. Mm. Mm.
Kuna mtu amefanya hata marriage iishe juu ya mshene.
Mm.
Jehova atusaidie.
Amen.
Siku ya leo ni Jehova ananena nasi.
Amen.
O hamwe na maundu maria mangi mothe moru. Kwa hivyo ni mingi. Hata uongo unjue iko pale. Moru, mothe moru, le mothe moru. Kwa hivyo ni sisi tutaambia Jehova atusaidie. Hawezi tulielewa ni wiki gani, lakini neema ingali iko tu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tumesoma nini? Machache sana yenye tumesoma so far. Tujifunze kitu. Wewe umesoma nini na umeelewa nini? Wacha niangalie sasa kuelewa kwenu. Agi amelala kiti. Mpatie microphone. Ah, anjarara. Umesoma nini? Ili nione kama nitaweza kumaliza.
Nimesoma kama
Wae microphone.
nikiwa na hasira, ni if niko na hasira nisiongee vibaya ndio shetani asipate mwanya.
Anaona mwanya wa kufanya nini sasa? Kwani kuna mwanya ya kuenda wapi? Kuingia kanisani?
Hapana.
Kuingia wapi? Hapo ndipo ninataka tuelewe. Anaona mwanya wa kufanya nini? Usiongee keti, mimi sijakuuliza. Naona ukitaka kuongea. Na unjue utatestiwa nayo. Testi sasa hapa imefika watu wawili.
Kuiba imani yangu.
Eh?
Kuiba imani yangu.
Umejaribu, unaendelea lakini bado haujafika kwa kuelewa hiyo side. Nisikie kama Keti ameelewa.
Mimi nimeelewa kuwa imani inakuja ninaposikia neno la Mungu Nilielewe, halafu nifanye kulingana na vile neno linaniambia.
Hivyo ndivyo umeelewa tu? Ui, kawa bunjiria, kawa mbunjiria wewe. Patie nani? Mimi sitaki urudie maandiko. Ni umeelewa, ni kuelewa.
Nimeelewa.
Kuelewa. Kuelewa si ati uniambie maandiko tumesoma ya Luka. Hapana, si ati Efeso. Nimeelewa Efeso nini? Ni yako sasa you are applying it to you. Apply it to you. Milete kuri ori riu kile watho.
Nimesikia bitterness.
Umesikia hukuelewa eh? Uzuri ni kwamba amesikia lakini hakuelewa.
Na nikaelewa. Nimeelewa.
Ah, sawa.
Na nataka kufanyisha kazi hicho.
Eh?
Na nataka kufanyisha kazi kile nimeelewa kuwa bitterness inafanya kile nimesikia kichukuliwe na shetani kabla sijakipata.
Thank you. Thank you. Kenye kinaachiliwa. Unajua kuna yale yanaachiliwa. Kulingana na wewe, ni nini imeachiliwa leo? Mama Dorothy. Chukua microphone. Ni nini imeachiliwa leo?
Furaha.
Thank you. Tumpigie makofi. Sasa yenye iko, okay, kuna vitu zingine eh? That is a rhema word. Neno yenye iko sasa ni furaha. Furaha ya Yesu, furaha, furaha ya Yesu, furaha, furaha, furaha ya Yesu, furaha, furaha, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha, tuimbe Yesu, furaha, furaha,
Furaha ya Yesu, furaha, furaha ya Yesu, furaha ya Yesu, furaha, furaha ya Yesu, furaha, furaha ya Yesu.
furaha ya Yesu. Patia Makena niambie kenye ameelewa. Umesoma nini? Ni nini hiyo umepokea leo?
Nimesikia na nikaelewa.
Ah, good. Nilikuwa nikifikiri utasema kusikia peke yake. Thank you, tuendelee. Thank you.
Nikaelewa shetani anakujanga kuharibu, kuua na kuiba. Kenye mtu kimeachiliwa.
Hiyo unanihubiria sasa, hiyo ni mahubiri. Twende kuelewa. Ha?
Nimeelewa akiingia anakuja kupitia mtu akikasirika ama ukiwa na uchungu wa moyo, anapata mwanya, anachukua kenye kimeachiliwa.
Thank you. Kama leo ni nini imeachiliwa?
Furaha.
Good. Thank you. Tumpigie makofi. Mimi sitaki mtu mwenye ananiambia ati amesikia. Juu kusikia si ni kwa kila mtu. Kwani masikio ni ya nini? Si, isipokuwa labda uwe umelala. Si sote tunasikia. Kwanza hiyo ni general. Hiyo leo si ati kubwa hiyo. Hii ati kusema ati njiguire kiugo kia Efeso. Nini hiyo? Wiguire ndui alafu Efeso akafanya nini? Mama Nyawe, kuja uniambie kenye umeelewa. Kuja na mtoto. Mpaka hapa, mpaka hapa. Kuja, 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 kuja. Najua mnakaa mbali, ninajua tu. Sawa. Mama Nyawe ameelewa. Kuelewa ama ni kusikia sasa mimi sijui ama ameelewa ama ni kusikia. Chukua hiyo microphone. Ile. Mama Nyawe ni Roda. Roda Muthoni.
Mimi nimeelewa nikikuwa na bitterness kwa moyo wangu nitapatia shetani nafasi anyakue furaha yenye Mungu ameachilia.
Kenye, kama kimeachiliwa nini? Ni nini hiyo imeachiliwa?
Furaha.
Furaha. Ehe. Unaweza kutuambia ni nini imewahi achiliwa maishani mwako ukakosa kuelewa ikaenda? Sasa umejiita mkutano na unaangalia na huko nyuma na huko na huko. Twende huko nyuma sasa. Miaka 2, miaka 3. Juu wewe ni wa kanisa kitambo. Wewe ni wa wokovu kwa miaka mingi. Kama moja hivi?
Uimbaji.
Umeni unasikia? Worship ama praise?
Worship.
Thank you. Tumpigie makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Naangalia wale courageous chairman.
Tumpigie makofi atoke. Chairman, kuja utuambie kenye. Siwezi nikaendelea na hayo maandiko ingine ili sinisiweke mingi.
The more utakuwa kwa mahali jina la Mungu linahubiriwa, ndio utainua imani yako.
Ehe. Imani yako leo imeinuka kiasi gani? Twende. Sio ndiye ameelewa sasa. Sasa, thank you. Kwa mahubiri ya leo, kwa mahubiri ya leo. Ehe.
Nimekuja kujua nikiwacha mwanya wa bitterness, hasira, ndio ile imewachiliwa kwangu ndio itapotea.
Ehe. Sasa hiyo ni kusoma. Imani yako imeenda level gani? Amesoma hiyo, si ndio? Ehe. Unajua naenda kulingana na kenye umeelezea. So wewe kenye umesaidika ni imani kuongezeka, sawa? Kama yote yenye tumesoma, umesikia nini?
Nimesikia, niseme nini?
Wacha nikusaidie kidogo. Tumpigie makofi. Unajua kuna watu, ehe. Kama sasa wiki ni ya furaha. Si ni kweli? Wiki ni ya? Rubeni amesema ni ya pesa. Thank you. Kuna wakati alisikia hivyo. Si ni kweli ni ya movement? Si ndio? Si kama kuna watu wanataka kumove. Inueni mikono tu. Mugerie kurakara wone. No kogo staying peke yake. Mark time. Ujue kuna ilikuwa hiyo ukisikia imeachiliwa, hiyo imeachiliwa neema ya movement tena. Tena.
Amen.
Let my people go.
Go.
Let my people go. Sikuachiliwa sio lazima tu utoke kwa ploti uende na ikiwa unataka hiyo inawezekana.
Amen.
Yes, inawezekana. Si sasa kuna mambo yameachiliwa, yameachiliwa, yameachiliwa katika ulimwengu wa kiroho na tulipokea. Tulipokea tukaiweka wapi? Kwa mioyo. Hasira inaendanga wapi?
Kwa moyo.
Kwa hivyo tukifungua mianya shetani anaingia wapi?
Kwa moyo.
Anachukua movement. Anachukua furaha. Unaona kila mtu kila wakati ni kununa. Uliurekana na mundu tegekeno. Mundu turana kieva. Eh? Nwerigete gwikara na mundu turana kieva. Mtu anapewa kila kitu na akuangi na furaha. Kwa nini? Shetani ikiachiliwa tu, shetani anaingia, anachukua. Anakula na anakunywa, anapata pesa, lakini kile hana ni furaha. Mwingine ni amani. Ikiachiliwa tu. So imani nisaidie sasa chairman, ya kwamba imani yake inaweza kujengeka na njia hii. Nitafunga mianya. Na mimi ninajua nitasangilia wiki hii. Sasa si ni imani? Si hiyo ni imani? Nitafurahia wiki hii. Nitafunga mianya. Huko ninakaa kila wakati nikilia, mimi sitalia tena. Sio ni imani?
Amen. Amen.
Wewe kazi yako ni kufunga mianya. Ikiingia ni take.
Wewe.
Yes. Maana lazima ikuje. Kaito ya umuthe, tuti ya umuthe, na tena ndurekara na muraika keti. Aria mukora nao ti arai?
Ti araika.
Pana. Mtoto anaweza kutumika mume, mke ama jirani ama wale mnafanya kazi na wao, juu watatumika. Kazi yetu itakuwa ni kufunga mia Yes, ni ngurakara no ndihia.
Mianya.
Rucio no ngamukethia, no ngamukwire good morning sir. Nakubituke. Nangethia ndu iwe. The following day, good morning sir. So now I'm ministering to principal. Good morning
sir.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ikiwa ni bibi ama ni mke, ugatorera mundu irio na kare?
Amen.
Kurega. Ni kurega ni marakara. Lakini ona rucio mutware?
Mutwarire.
Ona be na tuirio. You have to overcome it. By so doing, we are taking away bitterness.
Amen.
Tweheriei, tweheriei. Twanatura Maundu marekererio ni Ngai witũ, Ngai munene. Mungu mwenye tunaabudu ni mkuu. Ni ithuĩ twendire gwikara na mathĩna. Tusimame. Ikiwa utafanya hivyo, ikiwa every time you are loaded. Ruben, naomba sijakosea hiyo nini ya simu. Loaded ni packed. Masira, bitterness, waragia na mauchungu every now and then. Nakwambia no kurugamanga hamwe. Ugatinda ugitwina Jesu witu etagwo, ukiona tugithie na ni guthie turathie, na mwambie tunaenda. Waya ikarai muciĩ biũ, lakini sisi tuna Amen. Na no kwaka mundu ringi abingirwe tumarakara tworimu sai soksi. Hia, ukundakaria na nguthie kuo biũ. Ngukwira ekana nayo roni kabisa, ndĩrenda kurodi. Na mimi nina take away naenda kwa Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa mashetani yamejua ya kwamba hawatatutisha sana na hasira.
Amen.
Wamejua wataleta, lakini tunatoa. Hallelujah. Ningwenda gikeno kia Jesu. Ningwenda gikeno kia Jesu. Ningwenda, ningwenda gikeno kia Jesu. Ngoro yakwa ĩhone. Kumbe ni roho zenu zimegonjeka, kumbe ngoro cianyu ni ndwaru. Inua mikono tuabudu. Ningwenda gikeno kia Jesu. Ningwenda, ningwenda gikeno kia Jesu. Ningwenda, ningwenda gikeno kia Jesu. Ngoro yakwa ĩhone. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke. Ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩhone. Mũtũrĩre mũciĩ wakwa, kanitha waku, wĩra wakwa, mwĩrĩ wakwa, meciria makwa, mũthuri wakwa, mũtumia wakwa, ciana ciakwa, nĩngwenda gĩkeno kĩa Jesu, nĩngwenda, nĩngwenda kĩa Jesu, ngoro yakwa ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ngoro yakwa mwĩre rĩngĩ, ngoro yakwa na bũrũri witũ, ĩ andũ aku.
Ũcio ũngĩ ona mũikare ona kwa mũikarĩte nake, usiangalie huyo mwingine, lete kioo kwako, lete kioo kwako. Si Jehova amenena nasi, si imeachiliwa. Umefika wapi? Umefika wapi? Mimi ningeomba Jehova atusaidie kuelewa maandiko na kutenda, kuelewa na kutenda, na atusaidie maovu yakija tusifungue mianya. Hiyo ndio ombi langu. Na ikiwa kuna mtu kati yetu apokee hiyo neema, apokee hiyo neema ya kusikia na kuelewa na kutenda neno la Mungu. Na maovu yakija anafunga mianya, asifungue mianya. Pokeeni hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Siku kama kuna mtu anaelewa kenye ninasema, inue mikono wake juu. Ni area gani? Ni area gani? Ni area gani? Kuna movement. Ndugetikire rĩrĩa Mwathani arekereria era andu, let my people go, we gũtirĩ kũndũ ũthiaga. No ũkonaga arĩa angĩ makĩrathimwo ta mũthuri ũrĩa wekarĩte Bethisaida. Arĩ na wonje wake. Wonje waku githĩ ndũraũmenya nĩ marakara? Githĩ ndũramenya ni bitterness? Wonje ni weakness, that is weakness. Alikuwa na weakness yake, alikuwa analemewa, that is. Alikuwa naona, alikuwa nasikia, lakini angeweza kuingia kwa maji. Najua uko na kuna area ya kwamba you are not able. Unasikia na uko kweli, huu ni udhaifu wangu. Ikiwa uko pale na ungependa kupokea neema, neema ni usaidizi kutoka juu mbinguni. Inua mkono wako juu na amini pamoja nami. Mfalme, tazama tumeinua mikono yetu juu pamoja nami. Hata mimi nahitaji neema yako. Area nyingi kwetu sisi wenye tumeinua mikono ni ya hasira, bitterness, kuongea vibaya, kufikiria vibaya, hata ona kuhuthania, kudespise each other, kwaga kunyiha, pride. Pride. Jehova, tazama vile tumefungua mianya, tumefungulia shetani mianya, tumefungua kila mara ukiachilia, unaachilia every Sunday, every Sunday mfalme. Baraka zetu zimeimbwa na shetani mara nyingi. Tunakaa tukiona wale wengine wakibarikiwa, tunashindwa, kwani sisi hatukai vizuri, hatujawahi furahia wokovu, hatujawahi ona matunda ya wokovu, wengi wetu hawajawahi ona. Naomba mfalme, maana tumeinua mikono yetu juu, utusaidie. Tusaidie Baba. Maovu ni mengi kwa nyumba zetu, Mungu wangu tusaidie. Maovu ni mengi yenye tunakutana nayo every day, every now and then. Maovu ni mengi na tumeshindwa kabisa na kuachana na hii dhambi ya hasira na bitterness na kuongea vibaya. Tumeshindwa na kuimba, hata wengi tukitoa hapa wataimba tu. Wengi wetu tumewabariki, lakini wanaendelea na kuimba. Jehova Mungu wangu, tumeshindwa, tumeshindwa, tumelemewa. Twaomba neema yako, tunaomba neema yako ili utupe amani, utupe furaha, uponye mioyo yetu, uponye ndoa zetu, uponye waume zetu, wake zetu, watoto wetu, kazi zetu, utuponye. Baba, tazama tumeinua mikono yetu juu, maana tumerudisha mawazo yetu nyuma, tukaona ya kwamba mahali tuko sasa tiho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tunastahili kuwa mahali pengine juu. Watu ambayo wamebarikiwa, watu wako kwa maofisi kubwa kubwa, lakini tulifungua mianya wakati uliachilia, wakati tulipokea tukakosa kuelewa, tukafungua mianya, shetani akaimba akape mtu mwingine, akape watu wake. Na ndio maana tunaita watu devil worship, ati mtu akipata kitu ni wa shetani. Mungu wetu, maana unaniambia kwa Saburi 24 verse 1 ati thĩ nĩ yaku, ona kĩrĩa gĩkuo na andũ othe nĩ yaku. Tunaomba Mungu wa Israeli, kutoka siku ya leo utusaidie, tusaidie tu Jehova. Tumelemewa na hizi dhambi ndogo ndogo zimetulemea zaidi. Sisi ambaye tumeokoka tumelemewa, nyumba nyingi zinaharibika kwa sababu hizi dhambi ndogo ndogo za upuzi. Tusaidie Jehova kutoka leo, na I want to declare and we confess this day, nĩ tondu rũrĩmĩ rwĩna hinya ya kwamba Jehova, kupitia kwa neema yako tutafunga mianya katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako ikawe juu ya kila mmoja wetu Wiki hii na kuendelea mpaka utakaporudi, maana tunataka kufurahia wokovu, tunataka kusherehekea hapa duniani, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Amen. Jehova.